Kunipa fursa ya kuzungumza maneno machache nikiwa katika jiji la Dar es Salaam na nikiwa katika maktaba yangu Magomeni Usalama, kwa jina linalotambulika kisheria au lililosajiliwa ni 4A9 Africa Trust kwa maana ya clinic. Nakutana na watu wengi sana kila kukicha, nakutana na watu wengi sana kwenye kliniki yetu. Watu wengi wananitafuta kwa niaba ya kutafuta suluhisho na changamoto zinazowakabili katika safari yao ya maisha. Leo nina nukta 4. Nitajitahidi sana nizimalize kama Mungu na imani Mungu ataniwezesha nitazimaliza. Lakini nukta ya kwanza, katika meza yangu kuna vipimo. Kipimo cha kwanza ni hichi hapa, hichi ni cha HIV. Ni kampuni ambayo imetengeneza kipimo hichi. Lakini kuna kipimo cha pili ambacho mimi nakitumia sana ni hichi hapa, na kampuni hii ni kampuni nyingine, hii ni kampuni nyingine, na hii ni kampuni nyingine. Lakini vile vile na kipimo kingine hichi hapa ambacho ni kampuni nyingine. Kwa hizi kampuni nilizokuwa nazo katika meza yangu katika siku ya leo ni kampuni tatu tofauti tofauti. Lakini mazingira yao au kila kampuni lengo lake ni kutaka kuthibitisha kuwa mtu huyu ni positive au sio positive. Jiulize swali la kwanza, kwa nini ugonjwa mmoja una vipimo zaidi ya 11? Kipimo kipi ni kizuri zaidi ya kipimo kingine? Ni kipimo gani tukikubali? Ni kipimo kipi tukikatae? Kampuni hii ina kila kitu chake, na kampuni hii ina kila kitu chake, na kampuni hii ina kila kitu chake. Ukichukua damu ukiweka katika hizi kampuni au katika hivi vipimo vinaotengenezwa na hizi kampuni tatu tofauti, majibu yatatoka tofauti. Ni jibu gani utalikubali? Ni jibu gani utalikataa? Hili ni jukumu lako wewe, sio jukumu la T.R.Msigwa. Lakini mimi kama T.R.Msigwa, kutokana na nayajua mengi kuhusu vipimo hivi, si ningependa kusema yote ninayoyajua kwa sababu nyingi sana. Lakini wewe kwa sababu ni muhusika, wewe kwa sababu una changamoto hiyo, jaribu kufanya research ya hivi vipimo. Kwa mfano, kampuni hii moja, chukua vipimo takriban 10 kama uwezo unao wa kununua vipimo hivyo, viweke sehemu moja. Chukua damu yako, fata maelekezo yote yaliyoandikwa na aliyotengeneza kipimo hichi, weka, majibu yatatoka tofauti. Anza kujiuliza kutoka hapo. Jawabu utakaolipata, unaweza ukamwibia siri mwenzako au ukaacha kumwibia siri mwenzako. Ni mapenzi yako kwa wenzako ndio atakayofanya uweze kuambia wenzako kutokana na kile ulichofanya tafiti ya hicho ambacho ulichokifanya. Halikadhalika vipimo vyote hivi. Kwa nini nimeviweka vipimo hivi mezani kwangu na kuanza kuvizungumzia? Mama mmoja aliniambia neno la maana sana. Ili uwe huru kisaikolojia, ili uwe huru katika safari yako ya maisha, katika kipimo ambacho kinakutambua wewe ni positive au wewe ni negative, ukafanya harakati zako, ukapata kampuni moja, ukachukua vipimo takriban vitatu au vinne, vingi ya hivyo vikisema wewe ni positive, basi kubaliana na jibu hilo. Vingi vya hivyo vipimo vikisema wewe ni negative, basi kubaliana na hilo. Jaribu kujitibu kisaikolojia, uachane na mawazo hayo, uendelee. Mfumo wa vipimo hivi ni kukufanya wewe kuendelea kuwa muumini wa utumiaji wa karanga katika safari yako ya maisha. Na ili uwe huru ni kuepukana na janga hilo au jambo hilo, ili maisha yako mengine yaendelee. Rafiki yangu mmoja ameenda kupima viral load, amenitumia viral load, kapima 350,000. Vyema, yeye ana uwezo huo wa kupima 350,000. Lakini tambua kuna mtu 100,000 ndio mtaji wake, kuna mtu 50,000 ndio mtaji wake, Kuna mtu amesema potelea pote na litakalotokea litokewe, hajali na ataendelea kukutana na kila mtu kwa sababu mazingira yake, maisha yake ni sawasawa na mtu aliyokuwa katika pipa la grease. Kila anaposhika anatereza, kwa sababu tu kipato hakimruhusu kufanya anayoyataka kufanya. Anatamani kufanya jambo fulani, lakini uwezo sio rafiki. Kwa ushauri wangu kwa wagonjwa, ili wawe huru kisaikolojia, ili wawe huru katika safari ya maisha yao, ili mradi ni kipimo kimeandikwa HIV. Hakukitengeneza mtoto wa Kitanzania, katengeneza mtoto wa Kichina, mtoto wa Kijapani, mtoto wa Kiamerika. Waamerika ndio mambo yao haya. Siku moja nilikutana na mtaalamu mmoja kutoka Korea, nikamuuliza, akaniambia hizo ni akili za Kimarekani, sisi hatuna ujinga huo. Sikupata nguvu ya kuendelea kumuuliza tena, lakini Watanzania wengi na wasiokuwa Watanzania wengi wanajua mambo haya kwa ufanisi zaidi. Si ningependa kuwa mwalimu wao, labda nipende kuwakumbusha yale ninayodhani baadhi ya watu wameyasahau. Ninajua vipi wameyasahau? Najua kutokana na wale wanaonifuata na kuniuliza maswali mengi sana. Najua kabisa huyu amehafilika, kuna mwingine kama huyu anastahiki kukumbushwa. Ndiyo maana napata fursa ya kuzungumza machache kwa dakika angalau 30 kila kukicha. Naamini nafuatiliwa na watu wengi sana wa kila fani wananifuatilia. Rafiki yangu mmoja Dodoma ameniambia, Msigwa, nimefurahi kutokana na changamoto ulionipa, lakini ungejua nafasi yangu na uwezo wangu si ungenipa changamoto hiyo. Lakini amefurahi kwa sababu nimeona kuna vitu vingi watu hawajui kabisa. Mtu anakula dawa. Leo nilikuwa naongea na mwalimu kutoka Dodoma, amekuja kunitembelea, amekula dawa miaka 19, lakini maskini ya Mungu na ualimu wake wote hana anachojua, hana taarifa yoyote ya afya yake. Ukitaka kuyajua haya na zaidi ya haya, na kualika, tembelea YouTube yetu, andika kuishi bila VVU inawezekana. Andika kuishi bila VVU inawezekana. Lakini inawezekana ukawa na changamoto ya maswali au ushauri na kadhalika. Kama profesa mmoja kanipigia, si ningependa kutaja jina lake, amesema wazi, kinachoua Waafrika wenzetu ni ubinafsi wa wenzetu kwa thamani ya sarafu. Hawajali na wala hawajitambui, kwa sababu hatujengi uwezo wetu. Ndio changamoto inayoikabili bara la Afrika. Mikutano mingi inafanywa, na juzi tuliona mkutano mkubwa ukifanywa Kenya. Tutoke kwenye mikutano tuende kwenye hatua madhubuti. Hatua madhubuti, kila mmoja ana wajibu wa kujitambua na kumtambua mwenzake na kupiga hatua stahiki katika safari ya maisha yake. Nukta yangu ya pili, nitoe wito kwa wagonjwa wangu waliokuwa mikoani na waliokuwa nje ya mikoani. Nimeendelea kutafakari, nimeona bado tuna kila sababu ya kuendelea kuelimisha Watanzania wenzetu, hata kama vibaraka wao wanakasirika sana kutokana na mamlaka waliopewa na nafasi hiyo waliokuwa nayo. Lakini tuna kila sababu ya kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa ndani ya bara letu ili tuweze kuona tunawezaje kumfidisha au kumnufaisha au kumwelekeza vizuri zaidi muhusika ili awe huru. Lakini tambua, ni lazima tuchukue jitihada za makusudi tufikie katika lengo. Mimi kama T.R.Msigwa ndio muasisi wa wazo hili, lakini kila ninapokutana na watu inanilazimu kuona safari bado ni ndefu. Taaluma inatakiwa zaidi kuliko kitu chochote, na taaluma zaidi ni kuonesha unachofanya kuliko kusema unachofanya. Kuna mambo mawili lazima uyatambue. Kuna jambo la kusema unachojua, hili ni jambo si la maana zaidi. Jambo la maana lenye tija kwa muhusika ni kuthibitisha unachosema kwa jamii husika, kwa sababu tumekaririshwa au tumeaminishwa Kuwa ukiwa positive kamwe abadan huwezi kuwa negative. Na kwa sababu Waafrika walio wengi si mabingwa wa utafiti, ni akili kuambiwa, ni watu wanaopewa miongozo na waifanyii uchunguzi wa kina miongozo ile, wanaikubali na wanalazimisha, kwa sababu wao wana mamlaka, wao wanaitwa waheshimiwa, wakidhani au wakiamini wamesoma kuliko watu wengine, wao ndio walokaa darasani, ndio maana wanaitwa waheshimiwa. Nikaona hapana, wakati nafanya desturi au nafanya taratibu za kukusanya maoni, niliwaza tukichukua picha ya muhusika, tukichukua maelezo yake ya kina ya muhusika, tukachukua vipimo vyake, inatusaidia zaidi kumwelekeza na kumwelimisha mtu kwenye magonjwa mangine. Lakini changamoto ilikuwa kubwa, lakini tuliifanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa na YouTube ikasheheni ushuhuda huo ambao tulikuwa tunarudi kila baada ya miaka miwili au mitatu. Tulivyomaliza tafiti, tunapoingia sasa kuhakikisha tunatumia busara ya kuteka watu, kwa maana ya kuwasaidia watu wenye uelewa na wasiokuwa na uelewa, tunakutana na vikwazo vingi. Kikwazo cha kwanza ni uelewa finyu wa watu wengi. Unakutana na mtu amesoma vizuri zaidi, ana shahada nzuri zaidi, lakini uelewa wake haizidi GB moja juu ya tatizo alilokuwa nalo kwa kipindi kirefu mno. Tumeona tuanze na utaratibu mpya ambao nitakuwa na ufanya takriban kwa miezi 6 au kwa mwaka mara moja, lakini itapendeza zaidi ndani ya miezi 6 toka nitakapouasisi mwanzo huo. Ndio maana naomba kwa ufanisi zaidi, kwa nidhamu zaidi, wale watu ambao hawana namba, waliokuwa mikoani, tutaanza kutumia simu yangu kuanza kukusanya ripoti zao kwa kina zaidi, ili tuweze kuzipanga vizuri na tuweze kutoa ufafanuzi au lecha vizuri zaidi, kuonesha ni roho mbaya ya baadhi ya watu, ni ubinafsi wa baadhi ya watu, lakini kinachostahiki kuwa mbele ni 4A9 kwenye kusaidia watu wanaoishi na VVU Tanzania na nje ya Tanzania. Unaweza ukasikia, lakini nataka nikuoneshe kupitia namba maalum, lakini tutaweka picha ya kadi ya muhusika. Kwa hiyo mgonjwa wangu yoyote uliokuwa mikoani na nje, tunahitaji kadi yako. Kama hujatutumia, tutumie kwa njia ya WhatsApp, tuweke kwenye faili yako, tuanze kuambatana nawe, tuanze kuwa karibu nawe kwa kupata taarifa na vipimo vya kila wiki. Si lazima upone kwa wiki 2 au 3, lakini tuoneshe kwa mwezi mmoja tumeondoa changamoto ngapi kwa Watanzania, tumeondoa matatizo mangapi yanayowakabili Watanzania, tumewafikisha hatua gani Watanzania, na sasa hivi hali yao ikoje katika safari ya maisha yao. Nitaanza na watu 500. Nitaanza na watu 500. Naanza kukusanya taarifa leo. Nimeanza leo. Tutakwenda tukikamilisha taarifa za watu 500, tutaanza utaratibu wa kualika vyombo vingi vya habari au kualika TV itakayokubali kurusha live kipindi hicho ili tutoe ufafanuzi au tuoneshe watu 500 wamepata tija kwa muda kadhaa kwa ushahidi wa wazi kabisa. Hilo tunakusudia kulifanya. Najua neema yoyote inaweza ikawa kwako si neema. Najua vizuri sana, usidhani sijui. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa zaidi. Najua sana. Kinachonisaidia ni jambo moja tu muhimu. Namwamini sana Mungu, sio kama hao wanaojua na wanaotaka kufanya uadui huo hawamwamini Mungu kwa kiwango chao, lakini mimi namwamini Mungu kwa kiwango changu. Naamini nitakuwa salama kwa mikono ya Mwenyezi Mungu, na ufanisi huo utafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wanaotaka kufanya harakati hizo zisikamilike ni wengi sana, ni wengi sana, na wana jitihada nyingi sana, lakini lazima watambue kuwa Mungu yupo na Mungu ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Nafikiri utaratibu huu utawaamsha Watanzania, utawaamsha watu wa Afrika Mashariki, utaiamsha dunia. Na mimi ni mpiganaji, ni mpiganaji. Unaweza ukaona uso wangu ukaona kabisa haufanani na mpiganaji. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa sana. Nimelelewa, nimefundishwa na simba. Mtoto wa simba hawi paka hata siku moja. Unaweza ukadhani kama ni rahisi hivyo kuweka kidole kwenye jicho la simba. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa sana. Kwa hiyo ni vyema ukatambua kuwa tunakuja kuleta suluhisho stahiki ndani ya bara la Afrika kwa kutumia maarifa yetu. Na tunafanya hivi kwa sababu kuu moja tu, kuhamasisha vijana wa Kitanzania wawe active katika maisha yao, wasidhani na wasitegemei kusaidiwa, hata kama ni wajibu wao kusaidiwa, ni wajibu wao kutengenezewa mazingira mazuri. Lakini lazima ujiulize, kama baba ana uwezo huo, hana fikira hiyo, utaendelea kukaa, utaendelea kusubiri wakati umri unakwenda ili baba apate uamuzi huo, ufahamu huo? Huoni kama miaka yako inapotea bure? Hata kama unaweza ukauza vitumbua. Mimi natoaga mfano wa wazi kwangu, na amini mama yangu amekuwa ni mwalimu mzuri zaidi kwangu, ndio maana Msigwa huyu yuko hivi leo. Niliona tabia njema kwa mama yangu, hakutumia vinginevyo, alitumia alichokuwa nacho kwa nidhamu kubwa na kwa utulivu wa hali ya juu, akamlea Msigwa na ndugu zake Msigwa, hatimaye wakawa vizuri. Ndio leo unamuona Msigwa huyu yuko sawa. Na mimi huwa napenda kuwatania baadhi ya marafiki zangu, naambia usidhani ni rahisi, mama yangu alinikosha kwenye beseni leupe, ndio maana niko hivi. Na maana gani kuambia hivi? Hakudharau kazi aliyokuwa nayo. Mama yangu mtaji wake na shughuli yake ilikuwa ni kukunja sambusa, kuuza sambusa. Nami unaniona hapa ni hodari zaidi wa kunja sambusa. Ndio kitu unaokijua kwa sababu ndio ulikuwa msingi madhubuti wa mama yangu ambao jina lake ni Asha, na ndio maana 4A9 itamilikiwa na Asha, si vinginevyo. Kwa hiyo ni vyema tulijue hilo na tulithamini hivyo, na tuondokane na kuwa watumwa wa mtu fulani kwa sababu ya kipato chake. Lakini unaweza ukaanza angalau kwa kuuza karanga ukafika mbali zaidi kuliko kutumia mwili wako kama moja ya kipato katika safari ya maisha yako. Huwezi kukagua anayetaka kuwa nawe kwa sababu uchumi wako na maamuzi yako hayawezi yakakupa uhuru huo, kwa sababu umekubali kuwa mwili wako ni moja ya biashara katika safari ya maisha yako. Nimeamua kuonesha nguvu ya taaluma yangu sasa. Nilikuwa nasema tunaweza kutibu HIV, tunakwenda taratibu, wakati umefika. Sababu tunayo na dhamira tunayo, na sasa wakati umefika wa kulifanya hilo. Tulikuwa tunasubiri miaka mingi sana, tulikuwa tuna mambo tunayaweka sawa, kwa sasa tumeona inawezekana. Kwa hiyo ningetoa wito kwa wagonjwa wawe wavumilivu, kwa sababu watu ni wengi sana, foleni ni kubwa, lakini lazima tupate taarifa husika ya muhusika. Hili ni jambo muhimu zaidi. Tukisema tunakwenda tu tutakosea huko mbele, kwa sababu wengine wanakuja wanatumwa, wengine wanakuja wanataka kujua. Wengi wanakuja kwangu, bahati nzuri nina mawani, najua kumsoma mtu na kumjua. Naongea na mtu najua huyu ni adui, naongea na mtu najua huyu katumwa kuja kunichunguza, naongea na mtu huyu mtu anafanya research, naongea na watu ambao nawajua wanakuja kwangu kufanya nini. Na bahati nzuri tumefundishwa kuishi na watu, kila mtu nakwenda kutokana na yeye jinsi alivyo, ili mradi tufike salama, nami nibaki salama kwa Kwa kile ninachokifanya. Kwa hiyo lengo la mazungumzo yangu ya leo ni kusisitiza kuomba taarifa kutoka kwa wahusika. Hii ni nukta muhimu zaidi. Umefanikiwa, tupe taarifa. Hukufanikiwa, tupe taarifa. Hatuna zaidi ya hapo, kwa sababu inawezekana ukakataa kwa mahaba yako au kwa chuki zako au kwa kadhalika, lakini si tunakusihi kwa unyenyekevu mkubwa, tunataka taarifa zako. Kwa mfano leo nilikuwa nahojiana na mzee mmoja, ananiambia amekwenda kwa mganga fulani, kwa mganga fulani, kama nilivyokutana pale Shinyanga, kaenda kwa mtu kamwambia mbwa aruke katika mgongo wako ndio tutapata suluhu ya kuondokana na VVU. Kwa sababu ya shida imemlazimu alale kwenye mlango mbwa aruke. Hivi kwa akili ya kawaida mbwa kuruka kwake kunaweza kukaondoa VVU katika damu yake? Lakini mtu anakubali ni kwa sababu ana changamoto hiyo. Singida nimekutana na dada mmoja, nafikiri kama ningekuwa na mke wangu pale ingekuwa vita kubwa sana. Kwa nini? Alivyoniona akasema na asilimia kama 50 hivi. Unajua wao walioenda shule nao wakati mwingine, unajua ukisoma sana inakuwa kidogo mushkil, Waarabu wanasema. Wakati mimi namuhoji, namuuliza tathmini, kwa sababu najua ni mwalimu, unajua walimu kidogo Mungu hawajalia upeo fulani mkubwa na wamesoma wenzetu hawa. Nikamwambia tunaona mstari mmoja. Kilichotokea ni machozi mengi na kunikumbatia na kulia sana. Lakini kwa sababu naelewa kwa nini anafika hatua ile, kwa sababu gani analia kiwango kile, ni kwa sababu ya kuondokana na mzigo uliokuwa umemwemelea na unaomnyima fursa na furaha na kujinafasi kwa kile anachokitaka, kwa sababu nguvu bado anazo na ana wajibu wa kufanya hivyo, lakini inashindikana kutokana na mzigo aliobebeshwa ambao umeharibu taswira yake ya afya yake. Lakini sio hivyo tu, umeharibu matumaini mapya ya safari ya maisha yake, lakini unamchokesha kuendelea kuwa makini katika safari ya maisha yake. Atakuwa ana siri, hatoweka uwazi mahusiano yake kwa mwenza wake, kwa sababu akifanya hivyo inawezekana ikawa ni moja ya kuhatarisha mahusiano hayo na hatimaye akabaki peke yake. Nimefurahishwa sana na mzee mmoja ambaye mke wake ni positive, lakini yeye ni negative, lakini yeye ndo anamlazimisha mkewe na kumuongoza mkewe ili aweze kupata matibabu ili mkewe awe vizuri. Hawa wanaume wa namna hii ni wachache mno. Ye akishakugundua tu ni positive, anachowaza ni kukukimbia, anachowaza ni kukukashifu, anachowaza ni kukutukana. Yaani alichoelewa yeye katika safari ya maisha yake, ndoa ni furaha tu. Ndoa ina tafsiri pana, na hapa viongozi wa dini wana kila sababu ya kufanya wajibu wao stahiki katika jamii, kwa sababu ndoa zinavyovunjika, maana yake tunaweza kupata watoto wengi wa nje ya ndoa, tunaweza kupata wengi watoto wa mitaani, kwa sababu mama wakati mwingine hawezi kubeba masuala au majukumu yote peke yake. Ni mama wachache wana uwezo kumdhibiti mtoto wake, kumuongoza mtoto wake afikie katika lengo ambalo yeye kama mzazi anakusudia, kwa sababu mzazi, mtoto ni kimvuli chake. Anamwandaa mtoto vizuri ili baadaye nguvu zikiwa hafifu, mtoto wake achukue nafasi ya kumlea vizuri mama yake au baba yake kama yeye jinsi alivyofanya wakati ule wa kumlea. Nilikuwa nasoma kitabu kilichoandikwa na mtu kutoka Tabora, anasema safari ya jicho inavyoharibu maisha. Lakini lazima utambue, jicho ndio linapoanza kuona. Jicho likipeleka taarifa njema, ina maana tutapata mtoto mwema, kwa sababu maandalizi yalikuwa mazuri zaidi kwa kuanza kutafuta mama mzuri ambaye ataweza kulea mtoto vizuri. Unaweza ukatafuta mama kumbe maskini ya Mungu uwezo wake na haongezeki. Unaweza ukamshauri akashindwa, akatoka kwenye ndoa akaanza kujiuza na kufanya mambo ya ajabu wakati alikuwa kastirika kwa mumewe. Jua mama wa namna hii, kama umepata mtoto kutoka kwa mama wa namna hii, Au baba wa namna hii, ujue bado kuna safari ndefu. Ndiyo maana rushwa, dhulma zimezidi kwa sababu mtoto hakuandaliwa vizuri, lakini safari ya kumpata mtoto haikuwa madhubuti. Safari ya kumtafuta mama ikiwa madhubuti, tutapata mtoto madhubuti atakayeleta tija kwenye jamii na hatakuwa mla rushwa, kwa sababu amelelewa katika misingi mizuri, ametoka katika kina kizuri au chimbuko zuri. Mtoto wa namna hiyo atakuwa na tija katika jamii. Lakini mtoto hakupata malezi mazuri ya kibaba na mama ya kiroho, mtoto huyo atakuwa fisadi tu. Ataandika mikataba ile ambayo haina kikomo. Ni mikataba ya hovyo kwa sababu inaandikwa Kiingereza tu, na hii ni kwa sababu amepewa V8, amepewa hoteli nzuri, anajiona yeye ndio msomi, ndio kila kitu. Anachowaza yeye ni kusaini tu, pasipo kusoma, pasipo kufanya chochote, pasipo kutafakari ndugu zake na watu wake katika bara lake au katika taifa lake. Anachoangalia yeye ni maslahi binafsi yake, yeye na hawara yake au na mke wake tu. Ndio maana Afrika iko hapa ilipo leo. Hakuna sababu ya Afrika kuwa hapa ilipo leo kama kuna watu wako tamamu, wako madhubuti. Hakuna sababu hata moja ya dada zetu kwenda kuwakoshea wamanga au kuwafanyia vitu kule. Hakuna sababu hata moja. Ni kwa sababu uongozi sio madhubuti wa kifamilia, uongozi wa kijamii sio madhubuti. Ndio maana watu wana kila kitu, lakini kazi yao ni kuomba na kukopa. Hawana zaidi ya hicho. Na ukiwaambia ukweli, ni balaa kubwa. Wao wanachotaka ni kupigiwa makofi tu kama Zuzu. Maana Zuzu ni yule mtu anachofanya ni kwa niaba ya kumfurahisha mtu mwingine tu, si kwa umakini madhubuti wa kile anachofanya. Lazima umwambie mwenzako ukweli, bwana, hapa umekosea. Utakuwa ni rafiki mzuri kwa sababu unamuongoza. Lakini ukimpigia makofi na yeye akawa hana muda wa kutafakari makofi yanayopigiwa, maana yake ataendelea kuona yuko sawa, kumbe anateketea. Kwa ni vizuri tukajitambua, tukawatambua wenzetu. Tunakuja sasa kuonesha nguvu ya 4A9. Tunajua tuko katika sehemu hatari sana. Tunajua tuko kwa watu wameshika mpini, tunajua. Lakini nguvu ya Mungu ni kubwa zaidi kuliko kitu chochote. Na tunamwamini Mungu na tunamtegemea Mungu na tunamuomba Mungu atufikishe. Dhamira ni moja tu. Dhamira ni kuona Mtanzania mwenzangu afya yake iko vizuri, kumuona Mkenya, Mganda, Mnyarwanda hali yake iko nzuri. Hiyo ndo dhamira yetu, si vinginevyo. Kama Mungu anataka tupate, tutapata tu hata kwa njia nyingine, na kama Mungu hataki tupate, hata tufanyeje hatutopata. Kwa lengo kubwa ni hilo, na tunaanza upya kuonesha nguvu ya 4A9. Mwenye akili ataona njia ya kupita ni 4A9. Asiyokuwa na fikra nzuri tutamuelimisha ili aje kwenye 4A9. Kutokana na mwitikio unavyozidi kuongezeka, kutokana na ushuhuda tunaozidi kupeleka YouTube, ni matumaini yangu Tanzania itakuwa katika mikono salama, kuondokana na VVU, kuondokana na mistari miwili na kila kitu kiende vizuri. Tumeambiwa miaka 35 dawa itapatikana. Tunakushukuru kwa kutupa taarifa hiyo, lakini nani ana uhakika wa kufika siku hiyo? Ni swali tunajiuliza. Kwa nini tusubiri siku hiyo? Ni swali tunajiuliza. Kwa nini tusiwasaidie ndugu zetu kipindi hichi? Ni swali tunajiuliza. Kwa nini tusubiriwe kutengenezewa na mtu? Ni swali tunajiuliza. Lakini lazima tuwe na majibu. Na jibu ni rahisi tu. Jibu ni 4A9. Ndio rahisi. Ukitafuta majibu mengine unapoteza muda tu. Ndio maana kwenye mahojiano yangu na watu namuuliza ulienda kwa nani? Anakuambia nilienda kwa fulani. Anayokwenda hajui, anayotumia dawa hajui. Make maelezo yao yanaonyesha kabisa anachofanya hakijui na anachofanyiwa hakijui. Anakuambia nimekwenda miezi mitatu kwa daktari fulani, kanipa dawa, hanipimi na yeye hapimi. Anajuaje kabla yake ulikuwa wapi? Okay, fine, labda hataki kujua taarifa za nyuma. Pale alipoanza na wewe amekukuta kwenye hali gani?
Au kama anavyofanya Msigwa, akishakutambua wewe ni positive anakupa dawa, baada ya wiki anataka kupata taarifa, dawa yetu imefanya kazi kwa kiwango gani, ulikuwa na changamoto gani, zimeondoka changamoto zipi, na sasa uko wapi na unaelekea wapi. Ukiyafanya haya unajua unachofanya. Ni ngumu zaidi kukutwa na kashfa au na vielelezo, kwa sababu taaluma inaweza ikawa ni chachu ya kuangamiza. Ndio maana kuna watu wengi madaktari wamefungwa, ndio maana kuna watu wengi walimu wana matatizo, kwa sababu ukiitumia vibaya taaluma yako itakuangamiza. Ukitumia vizuri taaluma yako itakunufaisha. Ndio maana nasema kisu sio kitu kizuri, lakini kinakunufaisha kwa sababu unakitumia vizuri kwa kukata nyama, kwa kukata samaki, kwa kukata kitunguu na kadhalika. Ukikitumia vizuri kitakunufaisha, lakini hicho hicho ukikitumia vibaya kitakuangamiza. Maana yake lazima uwe makini kwani kila jambo unalolifanya ili uweze kufikia katika lengo unalokusudia. Maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Haya unayokutana nayo katikati ndio maisha. Kwa hiyo lazima uwe active katika maisha yako au uwe makini katika maisha yako ili uweze kuona kila unapokanyaga pana uzuri kiasi gani na pana kwenda vipi ili ufike salama katika safari unayokusudia. Lakini tambua Mungu yupo. Muamini Mungu, mtegemee Mungu kwa mujibu wa imani yako. Kwa mujibu wa imani yako. Ukiamini boksi ndio Mungu wako, basi fuata taratibu za boksi ili uweze kwenda nazo sawa. Lakini akiwa mbele yako atakusaidia zaidi, kwa sababu yeye ndiyo Mungu wako kwa mujibu wa imani yako, taaluma yako, uelewa wako katika safari ya maisha yako. Kwa leo niyaseme haya. Nukta muhimu lilikuwa ni mbili tu, lakini nukta muhimu zaidi ni kukualika wewe ambaye unawasiliana na T.R.Msigwa. Tutakuwa na namba mbili tu. Namba ya kwanza tutaitoa ambayo tutakuwa tunapokea vyeti na taarifa, na namba hizo zote